Vipi? Kulikoni? Mbona mapema yote hii? Alafu mbona unaonekana kama hauko sawa?
Huwezi amini yani. Leo na siku mbaya sana kwangu.
Kwa nini unasema ni siku mbaya kwako? Kuna nini?
Nimefukuzwa kazi. Kuna pesa zimepotea.
Mungu wangu. Kazi zenyewe huna hata miezi 6. Mbona ni mkosi jamani? Nimekopa vikoba. Nilikuwa nategemea mshahara wako Alvin.
Nimechanganyikiwa sana. Ila nahisi ni setup tu.
Mbona useme hivyo Alvin? Kuna nini? Na kwa nini useme ni setup? Nakuuliza Alvin, nijibu basi. Ukimya wako unamaanisha nini?
Mke wa bosi wangu ananitaka. Na mimi nimeshindwa kabisa kwenda na matokeo yake. Ndio hivyo.
Toka uniache hapa toka jana. Hujali hata. Ndio nini eka?
Chalaza, mimi siko hapa kwa ajili ya kuhudumia watu wazima, sawa? Alafu usisahau hapa ni nyumbani kwangu na mimi ndio napanga sheria.
Usisahau hizo mali mimi ndo nimekupa.
Si ulinipa kwa mapenzi yako lakini? Au nilikuomba?
Haukuniomba. Lakini nipe thamani yangu hata kidogo basi.
Yaani wewe kuendelea kuishi hapa mpaka sasa hivi ni mimi nimekupa thamani kubwa sana. Au ulikuwa unataka nikutimue?
Hali yangu ikikaa vizuri nitaondoka. Nisikupe mzigo ndugu yangu.
Uzuri una dema dema. Kwa hiyo unaweza ukamwita mwanaje akufuate.
Lakini kumbuka haya yana mwisho Aika.
Nisikilize mpenzi wangu. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Thamani yako ni kubwa sana kwenye maisha yangu. Siwezi kabisa kukusaliti kutokana na vitu vya ajabu. Nakupenda sana.
Nakuelewa mpenzi wangu. Sijui hata niseme nini. Lakini wewe ni mwanaume. Muhimu wewe kuniwekea mimi heshima.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Nakueleza kwa upole tu. Usirudie tena kunikosea adabu. Sawa mke wangu?
Samahani sana. Sirudi tena.
Nina akiba kidogo. Itabidi tulipe mkopo halafu turudi nyumbani Tanga kwa mama.
Tanga Alvin.
Ndio. Kazi yangu kama hivyo imeshaingia doa. Na siwezi tena kufanya biashara nyingine kwa sababu sijakulia katika mazingira hayo.
My love. Mimi sishauri kwenda huko. Bora mimi nikaongea na dada yangu, tukae kwake kwa muda. Kisha mimi nitafute kazi ukae gengeni.
Sawa, hakuna shida. Ni wewe tu.
Badilika sana Aika. Hata sikuzania mimi. Nilikupa mali zangu zote,
Ukukosea Chalaza. Nimekuzalia kidume cha mbegu. Unaweza kusema umepoteza jamani.
lakini hunipi haki zangu za msingi. Sijaoga tokea jana. Dawa zenyewe hunipi.
Tatizo lako unajilegeza legeza mno. Hem, jikaze basi, wewe si mtoto wa kiume wewe.
Sawa mama. Naomba chakula basi.
Siingii jikoni sasa hivi. Kila kitu nimeshakuandalia. Kwa unaweza ukaenda zako ukapika tu. Sawa. Nitarudi baada ya nusu saa. Labda unisubiri.
Mwili wote hauna nguvu jamani.
Niambie mdogo wangu.
Dada, nilikuwa na shida kidogo. Shemeji yako amepata shida kidogo. Kwa hiyo alikuwa anataka tukaishi Tanga kwao.
Tanga mbali kote ana jamani. Na ni mtihani gani huo?
Kafukuzwa kazi na kasingiziwa kesi kubwa sana. Na pona pona yake tu nikaachiliwa huru.
Pole sana mdogo wangu. Ila sioni kama ni idea nzuri nyie kwenda kuishi huko Tanga.
Sasa hana kazi na genge langu ni jipya. Yaani sidhani kama tutaweza maisha hapa mjini dada.
Nyumba hii ni kubwa. Unaweza tu kuja na shemeji tukaishi wote hapa.
Asante sana dada yangu. Yaani nilifikiria hivyo, lakini sikufikiria kama ungekubali.
Sina hiyo roho. Wewe ni mdogo wangu, siwezi kukuacha upate shida.
Hey jamani, mbona umejichafua hivyo? Mashavuni mwako humo. Kaa toto.
Walikuja wateja bwana kuchukua mkaa kidogo. Sasa nikaona sio vyema nikawacha wapite, nikawa nimewahudumia kidogo.
Naona mkao umepungua. Hata hivyo na habari nzuri sana. Dada katukubalia.
Dada yako ana roho nzuri sana mke wangu.
Yaani nilijua nikienda atanikatalia, lakini nimefurahi sana kwa kweli.
Yaani kiukweli safari ya Tanga nilikuwa naiwaza sana. Sasa hivi afadhali. Ila japokuwa ni mbali na kule.
Ni bora kwa sababu kule nyumba ni ya bure. Alafu gari moja nauli 600.
Sawa mke wangu. Lakini mimi bwana Naomba niwe nafanya kazi gengeni, maana kulala kule alafu nikawa sina kazi, uongo bwana.
Dadangu ni mzungu sana, alafu ni mwelewa kabisa. Kushuka ni kitu cha kawaida.
Wasiwasi ndo akili mke wangu. Sawa, ila naomba sana Mungu kesi yangu isiende polisi, maana da ikienda kule itakuwa mbaya sana upande wangu.
Tufunge sasa, tukajiandae nyumbani, bado mapema.
Sawa, ngoja niendelee na shughuli yangu hapa iliyonipa nipa kidogo poda.
Dada, asante katika kila kitu. Mimi na Alvin tumeshafika tayari.
Habari shemeji. Kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwako kwa kuweza kutuelewa na kutupokea kwako. Sijui nizungumze vipi, ila nikushukuru sana shemeji.
Usijali, sisi ni familia. Kweni na amani. Hapa ni nyumbani kwenu.
Sawa. Mungu akubariki dada yangu.
Chumba nimeshakuonesha Ana. Maana mimi natoka mara moja naenda kwenye kikao, rafiki yangu anaolewa.
Sawa. Kuwa na amani dada yangu. Sisi tutatukuta hapa. Uzuri Alvin ndo mgeni. Yaani upendo wetu unazidi kukua kila siku.
Ni kwa sababu nakupenda sana kwa dhati, Ana wangu. Nipo tayari kuwa fukara, nikose mali, utajiri, ila utajiri wangu ni wewe tu.
Ila unanipenda kweli jamani. Imefikia mpaka umemkataa bosi wako kwa ajili yangu jamani.
Nilikuahidi kukupenda peke yako mke wangu. Sidhani kama kuna siku itatokea nikaenda kinyume na wewe.
Nakuamini sana. Lakini watu hubadilika.
Siwezi kubadilika hata iweje. Ingekuwa ni hivyo basi ningekuwa nimeshabadilika hata sasa hivi.
Yaani natamani kuishi maisha kama yale jamani. Ana mdogo wangu anafaidi mapenzi, analala na mpenzi wake, sio mimi jamani.
Mke wangu, unajua sifurahishi kabisa na haya maisha tunayoishi. Hebu ona aibu. Mdogo wako yuko hapa na mume wake. Igiza basi maisha mke wangu. Au unataka mambo yetu haya yanajua?
Kwa leo ni mtu mzima ovyo. Namuigizia nani sasa maisha? Yaani sahau mimi kufeki life siwezi. Sawa Mr. Chalaza?
Aika, mimi ni mume wako. Tena uniheshimu. Yeye unanifanya niishi maisha ya ajabu tena nyumbani kwangu mwenyewe.
Nyumba yako. Chunga hizi kauli zako Mr. Chalaza. Hii ni mali yangu. Sawa? Narudia tena.
Hapa ni nyumbani kwangu mimi.
Ah, sawa. Nipeleke basi kwa mamangu. Ah, basi nipeleke hata kwa dada yangu kama unaona kwa mama ni mbali, nipeleke kwa dada yangu basi. Kama unaona mali hizo unazihitaji zinakuwa za thamani sana kwako kuliko mimi, baki nazo. Ila mimi ninachohitaji niwe katika hali ya kibinadamu tu.
Wangekuwa wanakutaka, wangekuja tu siku nyingi kukuona. Kwani hawajui kama unaumwa?
Waligoma kuja kunichukua ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Na unajua kabisa hilo swala. Kifupi, naomba heshima yangu mke wangu. Hebu ona mdogo wako anavyoishi na mume wake.
Kwa hiyo wewe unataka kujifananisha na yule kijana? Yeah. Hii kweli ni kali ya mwaka.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo bwana?
Sijambo.
Vipi kwema?
Salama kabisa.
Sawa sawa. Ah, hivi uliniambia unaitwa nani?
Naitwa Alvin.
Ah, Alvin. Sawa. Yaani unaona ulivyo wewe. Na kijana wangu na mimi kama wewe, unaenda naendana kabisa.
Kumbe una kijana mkubwa kabisa kama umri wangu.
Ah, naye bwana mkubwa kabisa. Naendana endana hivi.
Habari za asubuhi jamani.
Salama shemeji. Kwema.
Za asubuhi dada.
Niamkie Ana, nimekuzidi miaka 8.
Shikamo dada.
Marahaba. Sasa kuna jambo nataka unisaidie.
Ndio dada, nakusikiliza.
Naomba ongea na bwana wako aache mazoea na Chalaza. Sio kwa nia mbaya. Unajua nini? Chalaza ameshakuwa mtu mzima tayari. Yeye kila kitu huwa anaona anaonewa, na ukizingatia haya malazi yake. Kwa hiyo anatakiwa amwepuke, asije akamjaza maneno shem nikaonekana mimi mbaya.
Usijali, nimekuelewa dada yangu.
Sawa, ujitahidi basi kuongea naye, maana
Kuwa na amani, limeisha hilo.
sawa.
Shemeji, kwema?
Kwema tu za kwako.
Salama. Babe, nilikuwa naomba ruhusa mara moja. Nataka kwenda sokoni.
Sawa, lakini ungeniambia tu.
Ah, hapana bwana. Uendelee kuongea na shemeji tu.
Sawa basi. Kwa makini.
Sawa, kwa nini jamani?
Nikiangalia ndani yenu naona kuna upendo mkubwa sana.
Ni kweli nampenda sana Ana na ameridhia kuishi na mimi kwenye kila hali.
Namuona ni mtu mwenye hekima sana, tofauti na dada yake.
Ni kwa nini unasema hivyo? Mimi namuona tu shemeji Aika mbona yuko vizuri.
Unasema? Hey. Mwanangu, hizi nyumba zina siri kubwa sana, ziache tu. Hey.
Kwa nini unasema hivyo?
Upo na mimi mwanangu, utajionea tu wewe mwenyewe. Inauma sana, inaumiza. Ah.
Ana, mambo.
Dada, haujaachaga tu.
Sijaacha nini? Usinizoee Ana. Sawa?
Sio kwamba nakuzuia dada, ila nakwambia ukweli. Unachokifanya sio sawa. Shemeji atakufikiriaje?
We, nani anajali sasa? Sikia, mimi hapa ni nyumbani kwangu, sitaki kupangiwa masharti. Sawa?
Dada, mimi nimekuzoea. Shemeji yako je? Huoni unaleta shida?
Maajabu Ana, yaani mimi nimeogopa yule mume wako ambaye hana mbele wala hana nyuma, kazi yake yenyewe kukaa tu hapa kwa mashemeji. Kweli unashangaa, wakati huo ndo ukweli. Usinichoshe, mimi naenda zangu kulala.
Shida ya Aika kile anakuwa kama hivi. Mimi nimekuzoea. Alivyo nitakuwaje sasa?
Pole sana kaka. Haujaenda kulala mpaka sasa hivi?
Hakulaliki mwanangu. Yaani huyo shemeji yako kalewa, basi fujo tupu.
Mbona siamini unachoniambia?
Anaweza kweli kulewa shemeji Aika?
Yaani wewe ulivyoenda ndani muda ule, kapita hapa kaingia ndani huko, kalewa mpui. Sasa mwanangu, na mimi na pombe ni vitu viwili tofauti. Yaani sitaki kabisa kusikia harufu ya pombe na zile kero.
Da. Pole sana si. Basi mimi kesho nitazungumza na mke wangu. Nitamwambia ongee na dada yake, aache kumfanyia vitu kama hivyo.
Mwanangu, usisubutu tena, nakuomba usisubutu kabisa. Hey!
Pole sana. Unapitia changamoto ngumu sana. Sijui hata nikusaidiaje.
Haika ni mbogo. Tena ni mbogo hadi anakera.
Mjomba, ongea na mpwa wako, anajisahau sana.
Kiukweli nimekasirika sana. Kwa nini abadiliki huyu mtoto?
Ajali kama mimi nipo tena na mume wangu, sijui akijua itakuwaje.
Lakini na wewe tabia za dada yako unazijua. Kwa nini ukaja naye hapa na huyo mume wako?
Yeye mwenyewe ndo aliniambia nije. Nilijua amebadilika, lakini hajabadilika kabisa. Yaani ni ngumu kukuelezea mjomba.
Da. Yaani kiukweli sijui hata nisemeje. Hii ni aibu ya mwaka.
Mjomba, yaani baba watu hamjali, hampi chakula, hamuogeshi, yani kila kitu tafarani humu ndani.
Nitaongea naye. Ngoja amke hata kama ikiwa saa 8 usiku. Nataka niongee naye akiwa na akili zake timamu.